Ebane, wazalendo wanaoungwa mkono na jeshi la DRC wamefanikiwa kuwafukuza waasi wa M23 Alliance Fleuve Congo katika eneo la Kalehe na kuchukua kadhaa vijiji vikiwemo cha Mbombo, Nyawaronga, Nyamungari na Mwamiinjwi katika kundi la Ziralo huko Sud Kivu, mashariki mwa DRC baada ya mapigano makali Jumatatu Aprili. Ebane, leo M23 leo ilipata cha moto. M23 leo ilipata cha moto. Na nikaona bora nisilale bila wapatie habari. Ni habari ya jana, sio leo, ni habari ya jana lundi, dimanche. Lundi ilikuwa le 13 je crois là. Lundi ilikuwa le 13. Habari ya lundi hiyo. M23 ilipata cha moto mwa mabala. Balipigwa Kalehe na kufukuzwa. Au moins 4 villages zilikuwa ziko récupéré na Bazalendo, ziko mikono ya Bazalendo size 4 villages kule Kalehe. Est-ce que uko comprendre que c'est M23 kwenda naisha? Balikuwa najivuna kule kule ni kwabo abatatoka, lakini ushaanza comprendre si kwenda naisha. Sud Kivu ni abicho vinakufa. Sud Kivu ni abicho vinakufa. Comprendre tu pale vitu kisi biko naenda. Bali bapiga, bali bahonda. Nikitilize mo kuhonda njo kupigwa sana. Yani walipigwa sana. M23 sasa hivi haiko tena Kalehe. Inapunguza makali yenye ilikuwa nayo a partir ya kule Kalehe. Na kupunguza yake makali njo kwenye na shi tunapaswa tuipigie pale. Njo kwenye na shi pale tunapaswa tuiprofite, tuizibule. Habari ya asubuhi, habari ya mchana, habari ya magharibi. Nasalimia kila mtu kisele kwa sababu pana kwenye eko. Mimi ni kwangu Uvira, sasa ni 5h du matin. Na niko nawapatia taarifa yenye ilikuwa jana le 13, jana lundi le 13. Vraiment kitu kinaweza kukwambia sasa vile msikilizaji wetu, ujikaze, ujiabone, ueme, ukomante na upartage habari yetu juu uko na kuwa wa kwanza kupata habari yetu kumuda. Uko kwa wa kwanza kupata habari zetu kumuda. Sirse kiendaanza tusema kama unaweza jisubscribe channel yetu, unaweza like channel yetu, unaweza comment channel yetu, tungikaribisha uifanye saizi. Juu utasikia raha ya habari zetu. Sirse acha turudie kwanza ku point 4 yenye tulikuwa hemo juu ya M23. Pourquoi M23 ilipunguza makali? Bamwa wanakwambia bope wanajitapaka. Sie tulikipenda nini? Mkipenda nini? Mko na nini? Mko na nguvu gani? Mwa mkisema mnapenda, mtafanya hiki. Wewe una nguvu yako gani? Papa Fatshi alikuwa anawapatia muda. Na muda ishaisha. Sasa ni saa kuwabatre. Kuwapiga tu ile ya vrai. Hakuna kurumiana, oh bali ni watoto wa kunyumba, unaona ceci cela, piko hiki mbili tatu, barikiaga bakalomba msamaha na nini hapana. Kama tusha babembeleza wakilomba msamaha banakatala kialomba msamaha. Banataka nini kama wataki fujo? Hizo shajuliza banataka nini? Jume sielewi wagra wanapenda nini? Balikuwa semaga Bukavu, si balitoka Uvira, tusizanika watatoka Bukavu, tuzani watatoka wapi? Sasa mlikatala kutoka kuma diplomasia, mtatoka sa kufimbo. Ndio nakwambia mtoto akikosa adabu lazima achape fimbo. Mimi mshakosea adabu sana. Lazima sasa batoke kufimbo. Jana juzi nilikuwa na habari moja hivi ilinichekeshaka sana. Naweza walifuataka habari zangu juzi walisikiaga kisi niko nacheka tako nani ku habari. Hiyo habari ilikuwa inaongelea kuhusu ma M23 saba. Balienda wakalomba msamaha wazalendo. Balitokea Mikenge, bakaenda wakalomba msamaha wazalendo.
Na wakaenda lomba msamaha FARDC, biko ambia wazalendo wabebe ku FARDC, baende ishi ku FARDC, banze tumikia FARDC na banze tumikia na wazalendo pour que bajichange bakwe bamoya. Sa hiyo habari nilifikiaga nilichekaka nisikia bien sana. Ningesema afadhali at least hata bale balijielewa wakasema no, sie tuko watu wa kunyumba, chunga turudie tu kunyumba tu tulombe msamaha. Afadhali hata bale Berta Bisimwa, Bya Mungu, Willy Ngoma marehemu, nani u general major wabo ndio jina yake nani? Sultani Makenga, ba nani ba nani bali bote ni batu wenye batashindwaga pakurudili. Biko nashindwa pakurudili. Tupende tusipende batashindwa, batakosa fasi ya kurudili. Shabobo, Nyawaronga, Nyamugari na Mwaminju. Sinjo ilikuwa kwenye walikuwa na miliki pale pa kwa maposition yao. Eske sasa wanaweza kuambia kwenye wanaanza ikala sasa? Kwa position zao, washazitosha. Na saizi haijulikani kwenye bako. Pourquoi haijulikani kwenye biko saizi? Na kati kwenye walikuwa wanatia domo. Sio jiswali hiyo question. M23 haiko tena Kalehe. Iko wapi? Na juu ya nini ilitoka Kalehe? Piko nini ilikuwa Kalehe mpaka ikatoka? Si c'est que leo sitaongea vya mingi. Lakini vya mingi ndaviongea 12 juu 12 nitakuwa na program nisha kwa nani yote na ramani yote ya gisi walitoka Kalehe, nini ilituma wanatoka Kalehe, mtoto wa banani, general gani wa wazalendo aliwakimbiza pale. Ndio ndabambia na 12. Mais sasa busubuhi tuongee kwa juu ya mada gisi walitoka Kalehe. Mimi niko najiuliza gisi tu walitoka Kalehe. Swali iko ke balitoka Kalehe ai. Nani waliwafukuza pale Kalehe? Palikuwa nini mpaka wakatoka pale? Ile maswali mazuri ya kujiuliza tena maswali mwa bien ya butamu sana. Wana sa mtu uko na njala, unasikiaga appétit ukule, na sasa unashiba unakuwa na appétit ulale. Na unakosa kitu utaikala, unakosa comportement. Unajua ni juu tumbo kwa kina shukurani. Na ndio sawa sana watoto wetu. Habana shukurani. Mimi sio kumbe piko mamfere ya masimi yo kama simi yo kama simi dolari kama simi yo de dolari walikuwa wanapatiaga bajeshi ya Rwanda juu wasilete chakula. Pourquoi wapatie zile franc? Na kati hizo franga wangezipatia wazalendo, wanazipatia FARDC, bangibapiga tu mtutu tu ya bien. Pourquoi bazipatie tu basoda ya Rwanda tu from nowhere, from hard thing, babapatie tu kwa juu ya kulinda amani. Amani gani biko nalinda? J'espère mimi hakuna amani biko nalinda. Apare désordre kutumalizia badada yetu kubabaka. Sa doute mwa niko nayo ku ba garçon ya Bukavu, doute mwa niko nayo ku ba garçon ya Muplaine, doute mwa niko nayo ku ba garçon ya Baraka, doute mwa niko nayo ku ba garçon ya Uvira. Ni doute moya ya kupenda franga. Ebane balashe biko trop na banakuaga tu trop. Est-ce que tunaweza jikaza kwanza journée moja ama mbili tatu tusikie tabalashe, tujikaze tu tusikie tabalashe. Juu mie piko maswali mimi najiulizaga ba jeune mingi sana balipoteaga mu Uvira na wengine wakapotea potea mu maplene manini. Bamwe wakasema balienda na ba M23. Kobade. Ndio kuna waambia juu neno kobade. Na wengine wakasema benye banayua. Akasema nikajiuliza, joni wale wagarso walienda na M23 palikuwa nini? Bali bafukuza Uvira, walifanya nini? Mama wakasema walienda kupenda. Wengine wakasema hapana, balikamatiwa na M23 kwa kinguvu. Wengine juu. Sana nikiasikia grâce ya hii video ya huyu bwana Sariki junga na ba M na wazalendo na FARDC, alitobola siri akasema balikuwa na wakamata par force. Na wakiwakamata vile par force wanawaforce waende kule kumasei yao. Bakienda kule kumasei yao wanaiyo batarudia kesho ama kesho yake wanafaa kule 1 mois 2 mois wanabatumana mfro. Bagra kama wezaga partager habari yangu, Awezaga kuaimer, aweza kucommenter, awezaka kujiabonner, tunakukaribisha kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Vile vile tunakukaribisha kujiunga na sisi, kupenda habari zetu, kuweka barua pepe pale ili ukuwa nakuwa wa kwanza kupata habari zetu. Na leo saa hizi asubuhi tulikuwa naongelea kuhusiana na M23 kutoka Kalehe, na 12 tutaongelea banani ndio walifukuza M23 Kalehe.